Popote ulipo, karibu katika Dunia Duara, mahali ambapo tunakuletea mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa, hali kadhalika michezo na burudani. Utakuwa na mimi Doris Ngaya na kusisalia nasi. Nikianza kuangazia habari za kitaifa, ambapo Mahakama Kuu ya Tanzania imewafutia mashtaka mashehe 36 wa jumuiya za Uamsho na Mihadhara Zanzibar JUMIK ambao wamekuwa mahabusu kwa zaidi ya miaka 7. Aidha, wakili wa watuhumiwa hao Juma Nasoro amesema viongozi wa mashehe hao Farid Had Ahmed na Muselemu Ali wameachiwa huru usiku wa Jumanne na huku waliobaki wakitarajiwa kuachiwa baada ya utaratibu wa magereza kukamilika. Tuungane naye mwandishi wetu.
Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imewaachia huru mashehe wa Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar waliokuwa wanakabiliwa na makosa ya ugaidi kwenye kesi ya jinai namba 121. Miongoni mwa mashehe wa awali kabisa ambao wanatajwa kuachiwa huru ni Sheikh Mselemu Ali pamoja na Faridi Al-Hadi, ambapo wameachiwa huru kutoka katika mahabusu ya Ukonga jijini Dar es Salaam usiku wa Juni 15 mwaka huu 2021. Ayo TV na millardayo.com tumezungumza na wakili ambaye amekuwa akisimamia kesi hiyo, Juma Nasoro.
Naitwa Juma Nasoro, ni kiongozi wa jopo la mawakili ambalo lilikuwa likiwatetea mashehe kwenye kesi maarufu ya Uamsho iliyokuwa Mahakama Kuu mbele ya Mheshimiwa Jaji Ismail. Ni kweli tumepata hiyo taarifa ambayo naweza kuiita ya kustukiza kwamba mashehe wameanza kuachiwa kuanzia usiku wa leo. Kwa maana ya kesi ilipokuwa imefika tayari, mara ya mwisho tulipokuwa mahakamani walisomewa mashtaka yao baada ya kufanikiwa kuyaondoa mashtaka 14 kati ya 25 kwenye pingamizi ambalo sisi tulikuwa tumeweka, na sasa yakawa yamebaki mashtaka 11. Sasa yale mashtaka 11 walisomewa mashehe na waliyajibu kwa kuyakanusha kwamba si kweli, na hatua iliyofuata ya pili ilikuwa kusomewa maelezo ya awali, yani preliminary hearing. Ilifanyika hiyo preliminary hearing, maelezo ya awali ambayo yalikuwa yanafafanua kwa undani zaidi kila mmoja alihusika wapi au alifanya nini, ambao pia maelezo hayo yote pia wateja wetu ambao wale mashehe waliyakanusha. Baada ya hapo kesi ikawa imeahirishwa. Iliahirishwa kwamba itapangwa tena tarehe nyingine ambayo itatolewa summons na tutaitwa mahakamani sasa tayari kwa upande wa jamhuri waanze kuleta mashahidi wao. Kwa hivyo wakati tuko katika kusubiri tuitwe ili tuanze kuona hao mashahidi wa upande wa jamhuri wanakuja kutoa ushahidi gani, na sisi tuwaweze kuwahoji vilivyo kuhusiana na tuhuma dhidi ya mashehe. Leo usiku nilipigiwa simu na watu mbalimbali wakinifahamisha kwamba swala ya alfajiri ya leo kule Zanzibar imeswalishwa na Sheikh Faridi msikitini. Kwa hiyo Sheikh Faridi bwana ameachiwa. Baada ya kupata simu hiyo kweli nilifuatilia nikapata uhakika ya kwamba kweli kwa taarifa za awali walikuwa wameachiwa washtakiwa wawili, Sheikh Faridi pamoja na Sheikh Mselemu Ali. Tukaendelea kupata kufuatilia mazingira ya wao kuachiwa kwa sababu taarifa ile tulipata usiku. Ilipofika asubuhi, miongoni mwetu sisi mawakili walifika mahakamani kufuatilia, na kule taarifa ambayo ilipatikana ni kwamba ni kweli upande wa jamhuri wamewasilisha kitu kinaitwa nolle prosequi, nia ya jamhuri ya kutotaka kuendelea na kesi. Kwa hiyo Hiyo nolle prosequi baada ya kuwasilishwa huko mahakamani, kwa taarifa tu ambayo tumeambiwa ni kwamba ilisomwa na washtakiwa sasa wanaachiwa huru na jamhuri haina nia tena ya kuendelea na shauri dhidi yao. Hii ni taarifa ambayo tumepewa na wenzangu ambao walifuatilia pale Mahakama Kuu kwa msajili. Na huu naongea na wewe, taarifa iliyopo ni kwamba karibu wote wameshaachiwa baada ya kuachiwa awali wale mashehe Mfaridi pamoja na Shehe Mselem Wali, na wako majumbani kwao na wengine wanaendelea kutolewa kule gerezani kidogo kidogo mpaka watakapokwisha. Inawezekana ni masuala ya kupatikana usafiri wa pamoja au kwa namna nyingine yote ambayo jamhuri wenyewe wanajua sababu ya kufanya hivyo, kuachia kidogo kidogo. Lakini lipo suali la kwamba mbona imekuwa ghafla na wanaachiwa katika mazingira hayo ambayo kila mmoja kama anakuwa haelewi nini kimetokea. Wenye kesi ni jamhuri, ndio wenye kesi yao walioona kwamba wana mashtaka dhidi ya mashehe, na nafikiri kwa yaliyoendelea mahakamani pale, pengine wameona sasa hawana kesi ya maana dhidi ya mashehe, ndio maana wameiondoa. Lakini vile vile inawezekana wameamua kuwasamehe tu, au kuna sababu zingine ambazo sio lazima kuzisema, wao wanazifahamu. Lakini ni utaratibu wa kawaida katika kesi za jinai upande wa jamhuri, wakiona hawana nia ya kuendelea na kesi hiyo, basi huwa wanaamua kuleta kitu hicho kinachoitwa nolle prosequi. Wale washtakiwa wanaachiwa, wanakuwa huru kutokea hapo. Na hiyo kisheria tunasema sio zuio kama jamhuri wanaweza kuamua kuleta upya kesi hiyo hiyo dhidi ya washtakiwa hao. Hiyo sio zuio. Lakini kwenye mazingira ya kesi hii mpaka sasa taarifa iliyopo wameachiwa na hatujui kama watakusudia kuwaleta tena mahakamani au la, lakini wako huru na wanaendelea na shughuli zao, na pengine tutapewa sasa taarifa rasmi sisi kama mawakili ambao tulikuwa tunawatetea hawa mashehe, nini kimefanyika kwa taarifa rasmi ambayo itatoka mahakamani, kwa maana ya sisi kuitwa mbele ya jaji ili kuweza kusomewa. Unajua, mshtakiwa ambaye tayari anashafikishwa mahakamani hapelekwi mahabusu isipokuwa kwa amri ya mahakama, na hatoki mahabusu isipokuwa kwa amri ya mahakama. Mashehe baada ya kuwa wako tayari mahabusu kwa amri ya mahakama, kwa hiyo kutolewa kwao inabidi watolewe kwa amri ya mahakama. Hakuna namna nyingine ambayo unaweza polisi au vyombo vingine vyovyote vya dola vikafika ndani ya gereza na kuwatoa bila ya amri ya mahakama. Na kama limefanyika hilo bila ya kuwepo kwa amri ya mahakama, basi hii itakuwa a precedent of its own. Ni jambo ambalo kada ya sheria itazua ni mjadala mkubwa sana. Kwa hivyo tunaamini kwamba utaratibu huo wa kisheria utakuwa umefuatwa, na ndio maana wameweza mashehe wale mpaka hao waliotoka mpaka sasa tulipo tunazungumza mimi na wewe wako nje, pengine huo utaratibu umefuatwa, na kama kutakuwa vinginevyo basi tutapata taarifa rasmi na tutajua tunafanyaje kwa mujibu wa sheria.
Kwa ujumla walikuwa mashehe wangapi na mashtaka yao ni mangapi?
Walikuwa 36 kwenye kesi ile ya hiyo kesi ya Uamsho, na sijui kama wote washaachiwa wote, lakini taarifa zilizopo ni hizo kwamba wameachiwa. Kwa hiyo sisi tunaamini wote wameachiwa. Kwa hiyo walikuwa 36.
Tukumbushe tu hata shtaka moja ama mawili yaliyokuwa yakiwakabili.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba kulikuwa na mashtaka 25. Tulifanikiwa kuyapangua mashtaka 14 yalifutwa na Mheshimiwa Jaji wa Mahakama Kuu. Na hata jamhuri walipokata rufaa kwenda mahakama ya rufani walishindwa, kwa maana ya mahakama ya rufani ilithibitisha ule uamuzi wa Mahakama Kuu kuyaondoa yale mashtaka 14. Kwa hiyo yalibaki 11. Miongoni mwa yale 11 Ilikuwa shtaka la wanadai kumiliki mabomu, kufanya mikutano ya kupanga matukio ya kigaidi, kutaka kuweka sheria ya Kiislamu, lakini pia jaribio la kutaka kumuua Sheikh Kasim Mafuta. Ilidaiwa kwamba Sheikh Kasim Mafuta alifika Zanzibar na wakina Sheikh Mselemu na wenzake walitaka kumuua kwa bomu. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mashtaka ambayo yalikuwepo, na sasa kwa taarifa hii nadhani yameondolewa.
Na tukiachana na habari hiyo kutoka Zanzibar, Rais Samia Suluhu Hassan amewasihi wazazi na jamii kwa ujumla kutafakari ni kwa kiwango gani watatetea haki za watoto na kuwalinda dhidi ya unyanyasaji na ukatili. Tuungane naye Sakina Chumbulilo kwa habari hiyo.
Rais Samia ametoa wito huo kupitia ujumbe wake kwenye maadhimisho ya Siku ya Watoto wa Afrika, ambapo amewataka wazazi na jamii kutimiza wajibu wao wa kuwapatia watoto malezi bora na furaha. Aidha, katika kuadhimisha siku hiyo, wadau kutoka taasisi mbalimbali wameeleza jitihada mbalimbali wanazofanya ili kumlinda na kumwezesha mtoto. Janet Mawinza ni mkurugenzi wa taasisi ya Wajiki, ameeleza mchango wa taasisi hiyo katika kutekeleza maadhimio ya siku ya mtoto.
Katika swala zima la elimu ni swala zima la upatikanaji wa mabweni kwa watoto wa kike, kwa sababu katika hapa unavyoona hii safari salama, watoto wengi walalamikia sana kupata changamoto wanapokuwa safarini kutoka nyumbani kuelekea shule au kutoka shule kurudi nyumbani. Kwa hiyo kama kutakuwepo na mabweni, itakuwa ni swala ambalo litakuwa limewasaidia sana wao kuweza kutimiza ndoto zao. Lakini pia lipo swala zima la upatikanaji wa taulo za kike. Ni vyema kuwasaidia watoto kwa sababu mara nyingi watoto wengi tunavyoenda kwenye klabu za watoto, tunakuta watoto wengi wanalalamikia sana kukosa masomo kwa sababu ya kipindi chao cha hedhi. Kwa hiyo ipo haja ya kuangalia namna ya kuingiza moja kwa moja swala zima la taulo za kike shuleni bila kuwa na vikwazo vya aina yoyote ile. Lakini maeneo ya kucheza watoto. Sisi tuna klabu. Hii klabu nilio nayo hapa leo ni klabu ya watoto ambayo wanakutana jioni mtaani. Tunaziendesha hizi klabu katika kata ya Makumbusho. Watoto wanakutana jioni, wanaweza kuhadithiana hadithi, lakini wanaweza kuchambua masuala ya sheria, wanaweza kushirikishana namna ya kupambana na vitendo vya ukatili, lakini pia kuhadithiana kama kuna ukatili wa aina yoyote umejitokeza.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi Jukwaa la Watoto Tanzania, Godwin Mongi, amesema serikali inashirikiana na wadau wa maendeleo na mashirika yasiyo ya kiserikali kutoa elimu na kumwezesha mtoto kutambua haki yake, na jamii inafikiwa kupitia vyombo vya habari, na kusema kuwa ukatili utaisha pale ambapo jitihada za kutosha zitafanyika.
Members au wajumbe au mashirika mbalimbali ambao ni members wa jukwaa letu, kuhakikisha tukishirikiana vile vile na serikali, basi ili tuweze kujenga kwenye zile jitihada ambazo zimeshafanyika, jitihada za makusudi kama kwa maamuzi ya mahakama kubadilishwa kwa sheria hiyo, kuweza kuendelea kushawishi serikali na kuweza kuhakikisha kwamba jamii inapata uelewa, jamii wanaibuka kuweza kupaza sauti zao juu ya kuhakikisha kwamba sheria hii inabadilishwa, lakini vile vile kuendelea kuelimisha jamii, kwa sababu kubadilishwa kwa sheria peke yake haitoshi. Tumeona mara nyingi kwamba kama ingekuwa sheria peke yake inatosheleza, basi tunaona adhabu zikiongezeka kwa sheria ya kwa kosa la kubakaji, hata including na watoto, lakini bado ubakaji unaendelea. Kwa hiyo kubadilishwa kwa sheria ni kimoja wapo. Upande wa pili, lazima tuendelee kuelimisha jamii. Mabadiliko ya kweli yanatoka moyoni mwa mtu. Kwa kweli kuna kila haja ya kurejea na kutafakari misingi ya wao kuweza kuwa na watoto na makusudi yake ni yapi, kutambua ukuu wa jukumu hilo walokabidhiwa, aidha kiroho kwa imani zao au vile kuweza kuangalia wajibu, madhara kile wanachokifanya kwenye jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kuna kila haja na jitihada za makusudi kuweza kwa wazazi kujitafakari kwamba jukumu hilo walopewa au baraka hiyo waliopewa na Mwenyezi Mungu kuweza kuwa na mtoto, ambayo ili kuweza kuibua basi kile kizazi ambacho kitaendelea kuwa taifa bora na jamii nzuri ambayo itaendelea kuwa kama ni chachu kwa mabadiliko na maendeleo ya jamii yetu kwa ujumla, mchango wao ni upi? Kwa hiyo anachofanyia mwanae basi kinaathiri jamii vile vile kwa ujumla wake. Kwa ni swala la kuweza kuwa wawajibikaji na kuweza kuwa wazazi wenye kujali, sio maisha tu ya watoto wao, maisha yao binafsi, bali maisha ya jamii kwa ujumla.
Mlimani TV imefanya mazungumzo na baadhi ya watoto katika maadhimisho hayo yaliyofanyika katika viwanja vya Posta Kijitonyama, kutoa maoni yao kwa wazazi na jamii ya kwamba wanatakiwa kuhakikisha usalama wao.
Tumekuja hapa siku ya mtoto wa Afrika Ninachopenda kuzungumzia ni kwamba watoto tunatakiwa tupewe haki zetu. Kwa mfano, haki ya kupewa elimu ya kutosha, haki ya kupewa makazi, malezi bora, haki ya kulindwa, haki ya kupendwa na haki ya kuthaminiwa.
Sisi ni klabu ambayo tunajifunza mambo mbalimbali kuhusu haki zetu. Alafu pia tunajifunza kuhusu ukatili kwa watoto. Mtoto anaweza akapata ukatili wa kimwili, kiakili. Ukatili wa kimwili unakuwaje? Pale anapopigwa kupitiliza, na ukatili wa kiakili pale mzazi au mtu yote katika jamii kumpa maneno ya kejeli au maneno mabaya yanaweza kumharibia, yani atakuwa yanamrudia rudia katika akili yake. Kwa hiyo anaweza asiwe na uwezo mzuri katika akili yake. Asanteni.
Klabu ya Wajiki huwa tunajifunza haki za watoto na wajibu wako wewe kama mtoto au mimi kama mtoto, ili tuweze kujilinda katika mitaa yetu tunaoishi kila siku na mazingira kila siku. Pale unapojifunza haki zako, unajua jinsi ya kujilinda na kuepuka vitendo vya ukatili vya aina mbalimbali vya ukatili. Tunajifunza na wajibu. Pasipokuwa bila haki hakuna wajibu, na bila wajibu hakuna haki. Unatakiwa utimize wajibu wako ndio upate haki zako.
Sakina Chambulilo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi Ali amesema mwaka huu hakutakuwa na ibada ya hija baada ya serikali ya Saudi Arabia kufuta ibada hiyo kwa miaka miwili mfululizo kutokana na ugonjwa wa corona. Tuungane na mwandishi wetu.
Wenyeji na wageni ambao ni wakazi wa pale Saudi Arabia peke yao, kutokana na matatizo haya ambayo yameenea ulimwenguni ya hili gonjwa letu la corona. Serikali ya Saudi Arabia kupitia wizara yake, Wizara ya Hija, wameona mwaka huu waifute hija katika nchi za nje, ibakie hija kwa wageni peke yake, tena kwa idadi ndogo tu ya mahujaji 60,000 tu. Kwa hiyo tunawaarifu Watanzania wote wafahamu kwamba maswala ya hija kwa mwaka huu hakuna. Kwa hiyo watu wajiandae kwa ajili ya mwaka ujao, lakini Mwenyezi Mungu atupe subira juu ya jambo hili na atuvishe ucha Mungu, kwa sababu huu ni mwaka wa pili hatwendi hija. Lakini huko kutokwenda hija kutokana na matatizo kama haya pia ni katika ucha Mungu na pia ni katika ibada. Kwa hiyo tuyafahamu haya na tuyazingatie na tuyajiandae mwakani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotujalia insha Allahu Ta'ala. Wallahu min wara'il qasd.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amepongeza baraza la madiwani wa jiji la Ilala kwa kusimamia vyema mapato na matumizi ya halmashauri ya Ilala, ambapo imewezesha kupata hati safi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Tuungane naye mwandishi wetu kwa habari hiyo.
Katika kikao hicho kilichohudhuriwa na madiwani kutoka kata mbalimbali, mkuu wa mkoa amewataka kutekeleza maoni na ushauri uliotolewa na CAG pamoja na kamati ya Bunge.
Moja ya majukumu ya mkuu wa mkoa yanaelezwa kwamba ni pamoja na kushauri mamlaka za serikali za mitaa katika mambo ya fedha, lakini pia kuzisimamia, na kwa maana hiyo ni kiongozi wa shughuli zote za serikali katika mkoa huo. Na nyie ni mashahidi, hata bajeti zenu anayewasilisha kule kwenye kamati ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hata dosari yoyote inapotokea, wa kwanza kunyoshewa kidole ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo na mimi najenga imani kwenu, nilichokishuhudia, mlichokijadili, ushauri uliotolewa na wataalamu kwa maana management, mkaguzi, maoni ya kamati ya fedha na ambayo mmeapa baraka, msiniangushe, yatekelezwe.
Aidha, amesema miaka 5 sio lelemama kwa kupata hati safi kupitia mapato, hivyo wasibweteke na kutunza siri ya mafanikio yao, huku akisema ukaguzi huo Ni wa awali inapaswa kushirikiana wenyewe kwa wenyewe.
Miaka 5 mfululizo sio jambo dogo. Mnapata hati safi. Jana nilikuwa Temeke, wao walipata hati ya mashaka, lakini na wenyewe tumewaambia, tumewasema, wamenihakikishia mwakani watakuwa na hati safi. Sasa nyie ndio mnajua siri ya kupata hati safi. Hati chafu, hati ya mashaka ni za kujitakia. Nasema za kujitakia. Ninaongea hapa mimi ni mhasibu, tena sio mhasibu mdogo mdogo, mkubwa wa kimataifa. Ni ya unajitakia kwa sababu ukaguzi wetu huu ni shirikishi kuanzia hatua ya awali mpaka ile exit mnapomaliza.
Naye katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam Hassan Abasi anasema kupata hati isiyo na dosari si jambo dogo, hivyo waendelee kushikamana chini ya usimamizi wa mabaraza na madiwani.
Nitumie fursa hii kipekee kabisa kuwapongeza kwa mshikamano mkubwa mlionao na ambao ndio matokeo ya hiki tunachokiona hapa. Kupata hati safi kwa miaka 5 mfululizo sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Na maana yake hapo ndani yake kuna watu wamevuja jasho, kuna watu wamevuja damu mpaka kufikia kwenye hatua hiyo, kwenye usimamizi wa mambo mbalimbali. Lakini hayo yote yanawezekana tu kama kuna watu walioshikamana kwa pamoja na kuyaenenda hayo. Kwa hiyo huu ni ushahidi tosha kabisa kwamba wataalamu wetu wameshikamana na wameshikamana chini ya usimamizi mahiri wa baraza la madiwani. Kwa hiyo napowapongeza wataalamu, sina budi pia kuwapongeza waheshimiwa madiwani na baraza lenu kwa umahiri mkubwa wa kuisimamia halmashauri yenu. Na niombe kuendelea kuwaomba kwamba endelezeni mshikamano huu hapo mliposhika, msiachie. Kwani mnaposhikamana mkawa wamoja, mnawatia hamasa na nguvu wataalamu ya kuyasimamia yale ambayo mnayataka.
Hata hivyo, hakusita kuwakumbusha kusimamia miradi ya maendeleo inayofanyika kuendana na thamani ya fedha. Halima Kiondo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na tukiachana na habari yake Halima Kiondo, serikali imeipongeza benki ya NMB kwa kuwa na mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa nchi na kugusa maisha ya mtu mmoja mmoja kupitia misaada ya kijamii, hasa elimu na afya wanazotoa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tuungane naye Aklim Kumbata kwa taarifa zaidi.
Pongezi hizo zimetolewa na mkuu wa wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam Godwin Gondwe wakati wa hafla fupi ya kukabidhi msaada wa mabati 576 yaliyotolewa na benki ya NMB kwa shule tatu za msingi za wilaya ya Temeke ili ziweze kutumika katika kuwezekea madarasa mapya yanayojengwa kwenye shule hizo. Gondwe amesema benki ya NMB imekuwa na namna tofauti ya kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto zinazowakabili Watanzania, ambapo baada ya kutembelea wilaya hiyo NMB imeamua kusaidiana na serikali kupunguza changamoto ya miundombinu ndani ya wilaya hiyo.
Nimesema hayo na fedha hizo ili mfahamu kwamba NMB mnakuja kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita. Mbali na fedha za elimu bila malipo, Mheshimiwa Rais na sisi tukisimamiwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tumeelekezwa kuendelea kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira bora kwa ajili ya watoto kusoma vizuri, madarasa, vyoo, na tumekubaliana majengo yote ambayo tunaendelea kujengwa katika wilaya ya Temeke yahakikishe yanafuata miundombinu rafiki kwa wenye ulemavu.
Tunapokea madawati kutoka NMB. Tunawashukuru sana NMB. Tunapokea simenti kutoka NMB.
Lakini mahali hapa pia NMB wameweza kutupatia mabati kwa shule tatu za Toangoma, Jitia, Dovya na Faraja. Tunashukuru mno na Mungu awabariki. Shule nyingi za Temeke kama mnavyoziona ni za muda mrefu sana, zinahitaji ukarabati mkubwa nyingine, lakini kwa haya mabati ambayo mmetusaidia, tunaahidi kwamba zinaenda kupunguza changamoto, maana vyumba vingi vya madarasa vinavuja.
Naye meneja wa NMB kanda maalum ya Dar es Salaam na Zanzibar, Donatus Richard, amesema pamoja na misaada ya kijamii ambayo benki ya NMB imekuwa ikitoa ikiwa ni wajibu wake kwa jamii, pia benki hiyo imekuwa ikibuni bidhaa ili kutatua changamoto mbalimbali za jamii, na hivi karibuni wamezindua bima ya vikundi wanapokuwa wamefiwa.
Tumetoa bima kwa ajili ya vikundi. Mnaweza kuwa na kikundi chenu ambacho mnachangiana michango kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Sisi kama NMB tumesema basi hivi vikundi tutawasaidia kupata bima ili linapotokea janga kama la kifo na majanga mengine, basi sisi kama benki ya NMB tuweze kufanya compensation au kutoa mkono wa pole kwa wale wana kikundi linapotokea. Kwa hiyo popote Tanzania, kama mna kikundi, aidha mmesoma pamoja, watu wa ukoo mmoja, marafiki, kama mko kwenye kundi, basi unaweza kwenda kwenye tawi letu lote la NMB mkafungua akaunti yenu na pia.
Shule zilizopata msaada huo wa mabati ni shule ya msingi Faraja, Toangoma pamoja na Yombo Dovya ambazo ni sehemu ya shule za msingi 80 zenye wanafunzi 197,000 katika wilaya ya Temeke ambayo ndiyo wilaya yenye wanafunzi wengi wa shule za msingi hapa nchini. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Serikali imesema itaendelea kutumia viua wadudu vya mbu vinavyotengenezwa katika kiwanda kilichopo Kibaha ili kumaliza tatizo la malaria nchini, ambapo imedhamiria kufikia mwaka 2025 kiwango cha malaria kiwe kimepungua hadi 3.5% kutoka 7.5%. Tuungane na mwandishi wetu John kwa taarifa zaidi.
Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima amesema tangu kiwanda hicho kianze uzalishaji mwaka 2016, jumla ya lita 340,520 za viwadudu zimenunuliwa na serikali na kusambazwa katika mikoa 28 na kuzifikia halmashauri zote 185 nchini.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima James Mdee viti maalum kama ifuatavyo. Swali lilikuwa linasema, je, uwepo wa kiwanda cha kuua mazalia ya mbu kimesaidia vipi mapambano dhidi ya malaria nchini? Mheshimiwa Spika, tangu kiwanda cha Tanzania Biotech Product Limited kuanza uzalishaji mnamo mwaka 2016, jumla ya lita 340,520 za viuadudu zimenunuliwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 4.5 ambazo ni wastani wa shilingi 13,200 kwa kila lita. Lita hizi za viuadudu zilisambazwa katika mikoa 28 na kuzifikia halmashauri zote 185 nchini.
Aidha, amesema juhudi hizo ziliungana na utekelezaji wa hatua zingine za udhibiti wa malaria zikiwemo matumizi ya vyandarua, kupuliza viuatilifu koko ndani ya nyumba hasa kwenye maeneo yenye maambukizi makubwa ya malaria na uwepo wa vipimo na dawa zenye ubora kutibu ugonjwa wa malaria.
Mheshimiwa Mwenyekiti, juhudi hizi ziliungana pamoja na utekelezaji wa afua zingine za udhibiti wa malaria zikiwemo matumizi ya vyandarua, kupulizia viuatilifu koko ndani ya nyumba hasa kwenye maeneo yenye kiasi kikubwa cha maambukizi ya malaria na uwepo wa vipimo na dawa zenye ubora kwenye kutibu wagonjwa watakaothibitika kuwa na malaria. Hivyo, matokeo ya juhudi hizi ni kuwa zimefanikisha kupungua kwa idadi ya mikoa yenye hatari kubwa ya maambukizi ya malaria kutoka mikoa 11 mwaka 2017 hadi mikoa 7 mwaka 2020.
Ameongeza kuwa visa vipya vya malaria vimepungua kwa asilimia 35 kutoka wagonjwa 162 kwa kila watu 1,000 mwaka 2015 hadi wagonjwa 106 kwa watu 1,000 mwaka 2020.
Aidha, visa vipya vya malaria vimepungua kwa asilimia 35 kutoka wagonjwa 162 kwa kila watu 1000 mwaka 2015 hadi wagonjwa 106 Kwa watu 1,000 mwaka 2020.
Joan Mtawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa yake Joan Mtala inatupeleka mapumziko mafupi. Na mimi Doris Ngaya na hii ni Dunia Duara. Salia nasi. Manchester United na Borussia Dortmund zinaendelea na mazungumzo dhidi ya kumsajili mwanamichezo Jadon Sancho ambaye dau lake limeelezwa kushuka ukilinganishwa na hapo awali. Tuungane na mwanamichezo wetu kwa taarifa hiyo.
Mazungumzo yanaendelea kati ya Manchester United na Borussia Dortmund kuhusu dili la kumsaini Jadon Sancho ambaye kwa sasa yupo na kikosi cha timu ya taifa ya England kwenye michuano ya Euro. Kabla ya mchezo wao wa kwanza wa Euro 2020 dhidi ya Croatia Jumapili, United ilikuwa tayari kutoa dau la pauni milioni 75, lakini Borussia Dortmund ilikataa na kutaka pauni milioni 86 pamoja na nyongeza ya mchezaji mmoja kutoka Manchester United. Mchezaji huyo wa kimataifa wa England amekuwa akihitajika kwa takriban misimu miwili na kocha mkuu wa kikosi cha mashetani hao wekundu Ole Gunnar Solskjaer ili kwenda kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ndani ya kikosi chake. Hata hivyo, endapo mashetani wekundu hao wataikosa saini ya nyota huyo wa Borussia Dortmund na timu ya taifa ya England, watamgeukia nyota wa klabu ya Aston Villa na England Jack Grealish ili kusaidiana na Rashford pamoja na Cavani katika safu ya ushambuliaji katika kikosi chao. Edgar Mbigili, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa hiyo kutoka viwanjani inatuhitimishia Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa na mimi Doris Ngaya, nikusihi uendelee kutazama vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa hapa Mlimani TV.